Natanguliza zangu salamu za dhati kwa nyie wote ambao mnanifuatilia ama mnaifuatilia Eric Burundi TV. Basi lenao nawavusha nje mpaka kidogo hapa, tukienda Tanzania moja kwa moja ni kwenye industry ya mziki hii. Hapa tukiwazungumzia baadhi ya masuperstar ambao hapo nyuma kidogo ilipitia changamoto nyingi sana, ikiwa baadhi yao kuchomewa baadhi ya sehemu za biashara. Basi kutokana na moja ya tafaruki ambayo imetokea hapo nyuma kidogo, mmoja kama mwanamuziki ama niseme influencer wa muziki kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Majizo, ameweza kudondosha moja ya caption nzito sana, huku akiweza kuwaombea msamaha ama kuwaombea radhi baadhi ya wasanii ambao ni wenzake ama baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Ameweza kuzungumza kwamba ngoja nikusomee ama ninukuu aliyoyazungumza. Basi kabla sijasoma ningekwambia ubonyeze subscribe now. Kama hujabonyeza subscribe basi ufanye share, comment yako ni muhimu sana kuweza kudondoshwa hapo ili tujue wewe ni umeweza kuelewa nini katika maneno ambayo ameyazungumzia Majizo. Amezungumza kwamba msamaha ninaouomba ni kwa sababu nafahamu kuna mahali wadogo zangu walipitiliza na sio sababu walifanya kampeni. Ile ni haki yao na uamuzi wao. Najua kuna maneno yalikukera, sio katika level ya siasa, bali katika level ya utu. Naomba msamaha. Akashuka chini akaandika kwamba huu ni mziki wenu. Mkiumiza tasnia mnaumiza maelfu ya ajira. Kina Shilole hao wanaweza kutufikisha sisi siku moja. Ngoja tuendelee. Lakini nakukumbusha kabla sijamalizia hatua ya pili, ningekukumbusha kubonyeza subscribe now ili tuzidi kuwa update ya news tofauti tofauti. Eric Burundi TV for everybody, kila sehemu, kila engo ya dunia. Ngoja nishushe track nyingine nikueleze yapi yaliyofuata kwenye caption aliyoandika Majizo. Akaendelea na kusema kwamba vipi kuhusu wale wafanyakazi wake Diamond na wengine? Mungu amewajalia riziki, lakini unawaza kuhusu ajira zinazopotea kwa sababu ya hasira yao kwake. Naomba radhi na ikiwapendeza naomba muendelee kuupa nguvu mziki wenu. Ameandika Majizo maneno hayo na akiendelea kusema kwamba ni umoja na mziki wa East Africa moja kwa moja umeweza kupanda na kuovertake na kuweza kuwa kwenye ngazi ya juu ikipitia hao wasanii. Je, wakiendelea kuangamiza, je itakuwaje? Bali ameweza kutamka hayo kwa uchungu mzito sana, na hii baadhi ya watu wameweza kuelewa na watu wengi wameweza kutype chini na kuweza kuongea kupitia Instagram yake na kuweza kuzungumza kwao, na hii si ambayo imepita, kwa sababu huu ni mziki na msanii kuingia kwenye tasnia ya kumsanii kwa kwenye tasnia ya mziki na kuweza kusupport serikali ni moja katika njia ambazo zinazomwovertake ama zinazomweza kumpa ulinzi thabiti. Lakini moja kwa moja amemalizia kusema kwamba sema wadau wa burudani tujueni bwana, wamejifunza wasanii wetu, najua wamejifunza kabisa.